Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Leo kwa dakika chache kabisa niongee jambo muhimu na kitu muhimu kabisa. Niende moja kwa moja kwenye title, nasema uvumilivu ndiyo njia kuu ya kufikia malengo. Uvumilivu ndiyo njia kuu ya kufikia malengo. Bila uvumilivu hauwezi kufikia malengo. Bila uvumilivu hauwezi kupata faida kubwa kwenye kazi yoyote au kwenye biashara yoyote. Bila uvumilivu hauwezi kupata mavuno kwenye kilimo chochote. Bila uvumilivu hauwezi kuivisha chochote kwenye jambo lolote jema au baya. Uvumilivu ndio njia kuu ya kufikia malengo. Uvumilivu. Bila uvumilivu hakuna kinachoweza kuiva kwenye maisha ya mtu au kwenye akili ya mtu. Tukijaribu kuangalia mifano kadha wa kadha, huwezi ukafaulu shule, huwezi ukaja kuwa kiongozi mkubwa kwenye nchi hii bila uvumilivu. Tukiangalia kwa jambo la kawaida kabisa, kwenye mifano ya kawaida kabisa, tukiangalia wanafunzi jinsi wanavyofaulu kwa shida, tukiangalia unakuta mitihani mingine wanatungiwa mitihani migumu, wanasoma shule ambazo inatakiwa wawahi asubuhi. Nasikiaga kuna shule moja ambayo wanawahi saa 11, ni shule ya private, wanawahi saa 11, kengele na gonga tayari wanaingia darasani. Baridi inawapiga, na huku Mbeya kuna baridi sana, baridi inawapiga, usingizi hata hujaisha, pengine labda wengine walilala saa 8, labda wengine walilala saa 6, lakini saa 11 wanaamka, wengine walilala saa 9, lakini saa 11 kengele na gonga waingie darasani. Sasa ukitaka uangalie, bila uvumilivu huwezi kufaulu. Bila uvumilivu huwezi kufaulu. Hawa wanafunzi kama wasingevumilia baridi, basi kufaulu wasingeweza. Hawa wanafunzi kama wasingevumilia kukubali kukosa usingizi, hawawezi kufaulu. Lakini kwa sababu wako tayari kupigwa na baridi ile saa 11 asubuhi, wako tayari kukosa usingizi ile saa 11 asubuhi, hapo ndipo unataja uvumilivu, na mwishowe unawapelekea kwenye matokeo ambayo watajikuta wakifanya mtihani wanafaulu vizuri. Kumbe ufaulu wowote unatokana na uvumilivu, na kufeli kokote kunatokana na kukosa uvumilivu. Uvumilivu. Kumbe uvumilivu ndiyo njia kuu ya kufikia malengo. Uvumilivu. Uvumilivu. Iwe ni unafanya kazi, iwe ni unafanya biashara, iwe ni unasoma, iwe ni unafanya chochote, panahitaji uvumilivu, kwa sababu uvumilivu ndo njia, ndo njia kuu ya kufikia malengo. Moja kwa moja nisome katika kitabu cha Ibrania 6. Nitaongea tu dakika chache kabisa, lakini dakika zenye nguvu, dakika zenye nguvu, dakika zenye faida, ili tu kabisa hata usijute kabisa MB zako kwenda kwamba nisome katika kitabu cha Waebrania sura 6, Waebrania 6 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Anasema nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Manake anamaanisha kwamba tuwe na bidii mwanzo mpaka mwisho, tuwe na bidii mpaka tuhakikishe jambo linafanikiwa. Kama ni kwenye kazi unafanya kazi, kama ni kwenye ibada unafanya ibada, kama ni kwenye jambo lolote jema, kama ni kwenye shule, basi tuhakikishe tunaonyesha bidii mwanzo mpaka mwisho. Kama ni kwenye kuhubiri, kama ni kwenye kushuhudia, kama ni kwenye kuimba, tuhakikishe tunaonyesha bidii mpaka mwisho. Kama ni kwenye jambo lolote jema unalolifanya, basi inahitaji uvumilivu na bidii mpaka mwisho. Lakini mistari inayofuata hapa anasema kwamba mistari inayofuata anasema ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kumbe ahadi tunazirithi kwa imani na kwa uvumilivu. Ahadi, yani ili uifikie ahadi panahitaji imani, na sio imani tu, panahitaji pia uvumilivu. Huwezi ukafikia ahadi. Mungu ni kweli katuahidi kwamba atatubariki, Atatubariki tutakuwa vichwa wala hatutakuwa mikia. Atatubariki tutakuwa juu ya falme zote. Atatubariki tutakuwa juu ya mataifa yote. Atatubariki tutakuwa na uwezo wa kuhamisha hata milima. Atatubariki, atatupa imani, tutatenda makubwa kuliko aliyoyafanya. Lakini ili tuzifikie hizo baraka, hizo ahadi, ili tuzifikie, panahitaji imani na uvumilivu. Uvumilivu manake panahitaji imani kupambana, panahitaji kupambana kuyafanya maagizo aliyotuagiza tuyafanye. Yale maagizo yaliyoandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati anasema, itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya yote aliyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakujia na kukufuata popote ulipo, iwe ni mashambani, iwe ni mjini, iwe ni sokoni. Anasema utabarikiwa uingiapo na utokapo. Kwa hiyo kumbe baraka zinafuatana na watu wanaofanya kazi kwa bidii. Kumbe baraka zinafuatana na watu wanaoomba kwa bidii. Kumbe baraka zinafuatana na watu wanaofunga kwa bidii. Kumbe kama umekosa bidii hauwezi kuzirithi ahadi. Mstari wa 13, mstari wa 12 anasema, msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na kwa uvumilivu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, na kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa uvumilivu akaipata ile ahadi. Yaani kumbe ahadi hakumpata tu Isaka kwa imani peke yake. Kumbe ahadi kumbe Ibrahimu hakupata pesa kwa imani peke yake. Kumbe Ibrahimu hakujenga nyumba kwa imani peke yake. Kumbe Ibrahimu hakufikia mafanikio aliyofikia yale ya utajiri, kuwa na mali zile alizokuwa nazo kwa imani peke yake, bali na uvumilivu. Manake katika kazi alikuwa mvumilivu, katika maombi alikuwa mvumilivu, katika kumtumaini Mungu alikuwa na imani, katika mambo yote mema alikuwa akipambana sana. Kama ni kwenye kazi alikuwa akipiga kazi. Ni tofauti sana na wahubiri wetu wa sasa. Wahubiri wetu wa sasa wanakuambia tu wewe mtafute Mungu, njoo kwangu utoe pesa, ukitoa pesa nitakuombea, nikikuombea tu au nitakupa maji. Yale maji ukinyunyuzia kwenye biashara yako, biashara zitauzika. Nitakupa maji, ukienda kunyunyuzia kwenye shamba lako utavuna mazao mengi. Hao watu wanafanya kwanza watu wawe wavivu, watu wawe wazembe, watu wawe walegevu, watu wamtumaini Mungu hewa, kwa sababu Mungu kabisa, Mungu hataki tutegemee maji, Mungu hataki tutegemee chumvi, Mungu hataki tutegemee maombi. Mungu anataka tutegemee viungo vyetu, kwa sababu alituumba kwa mfano wake. Manake alituumba kwa mfano wake, alitupa viungo ili tuyatekeleze majukumu aliyotuagiza kupitia viungo, kwa kutumia viungo alivyotupa. Manake tukitumia viungo pale ambapo akili zetu na nguvu zetu zimefika mwisho, ndipo msaada wake huingilia kati, lakini si kwa kutumia maji wala chumvi wala vitambaa ambavyo hawa wafanyabiashara wanafanya. Sababu hawa manabii wanaouza vitambaa, chumvi, maji, hawa wako kwenye biashara, na hii biashara siku moja itakufa. Kwa sababu kwa nini? Kama kweli ni huduma, kwa nini wasitoe bure? Mbona akina Paulo aligawa leso bure? Mbona akina Elisha waligawa chumvi, waligawa chumvi bure? Mbona watu wengi, Biblia inasema kwamba mmepata bure, toeni bure. Mbona akina Elisha hawakugawa ile chumvi alipoenda kunyunyuzia kwenye yale maji? Akina Elisha alipotumbukiza kwenye kijiti pale kwenye chuma kilichozama, katumbukiza kijiti mle na chuma kikaelewa. Kile kijiti Elisha hakuuza kile kijiti. Kile kijiti na chumvi ile aliyoenda kutia kwenye chemchemi ili maji yawe mazuri. Ile chumvi hakuuza. Lakini hawa kwa nini wanatuuzia maji? Hawa manabii wetu kwa nini wanatuuzia chumvi? Hawa ni wafanyabiashara. Hawa wanakuambia ukinunua chumvi ukienda kutia kwenye shamba lako mazao yatastawi, ukitia maji mazao yatastawi. Ukinunua maji kwangu ukienda kunyunyuzia kwenye biashara yako utauza. Hao ni matapeli, ni waongo, ni wafanyabiashara. Lakini Mungu kabisa, mafanikio kabisa hapatikani kwa kunyunyizia maji. Mafanikio kabisa yanapatikana kwa kupambana, kuwa mvumilivu, kuwahi asubuhi kazini, kukaribisha wateja kwa moyo, kuwanyenyekea, kuwakea, kuwahudumia vizuri ndiko kutamfanya mteja. Ukimhudumia vizuri kutamfanya mteja na kesho akuungishe tena, na utajikuta unauza sana. Lakini pia nimalize tu kwa kusema uvumilivu ndio njia kuu ya kufikia malengo.
Uvumilivu ndo njia kuu. Achana na hawa manabii, hawa matapeli waongo tu, matapeli hawa ni matapeli wanaokuambia tukikuombea utabarikiwa, tukikuombea sijui utafaulu masomo. Ni waongo, matapeli hao. Ukitaka kufaulu masomo, soma sana, jitenge na usingizi, lala muda mchache, soma sana. Ukitaka ufanye vizuri darasani na ukitaka ufanye vizuri mahali pengine popote, lazima ujitume, lazima ujitume, lazima ujitume. Bila kujituma, bila uvumilivu, hakuna kitakachoiva, hakuna utakachoivisha kwenye kazi, kwenye masomo, kwenye biashara, kwenye chochote, kwenye elimu, kwenye ajira yoyote. Ili uende nafasi ya juu, ili upandishwe cheo, lazima uvumilivu, uwe ndo umejifunga uvumilivu kiunoni. Lakini bila uvumilivu utaombewa, itakuwa bure. Utaombewa, utapeleka hela kwa manabii na wataishia kukutapeli tu. Lakini napenda uyatafakari sana haya maneno ninayoongea kwamba uvumilivu ndio njia kuu ya kufikia malengo. Bila uvumilivu, na lengo langu natamani sana tuanze kupambana kuwa wavumilivu kwenye jambo lolote jema tunalolifanya. Tusiwe wepesi wa kukata tamaa, tusiwe wepesi wa kuachia njiani, tusiwe wepesi wa kuvunjika moyo, tusiwe wepesi wa kukata tamaa, bali tuendelee kuwa wavumilivu. Vitaiva tu, vitaiva. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu, kiroho na kimwili, kimasomo na kiajira, kujiajiri. Mvumilivu hula mbivu, lakini bila uvumilivu utakula mbichi, sio mbivu. Nimalize tu kwa kusema uvumilivu ndiyo njia kuu ya kufikia malengo, kiroho na kimwili. Amen.